Moja kati ya mistake ambayo unaweza ukaifanya ni kumpa dakika 2 injinia mzungumze. Dakika 2 zinatosha kukubadilisha mawazo na kukushawishi. Ni kauli ambayo aliniambia siku kidogo zimepita, lakini ina make sense.
Selemani alimpa mwalimu nani Hersi dakika 2 tu.
Unajua binafsi nimekiri kwamba sikuwa na idea na Selemani kwenda Yanga. Sikuwa na idea kabisa.
Na hakuna na hukuwahi na haukupata hata dalili za kwamba pengine inaweza.
Nadhani nimekuonesha chat siku ya Jumamosi, si ndio wamefanya Simba Day?
Yes.
Nilitumiwa na mtu kwamba Yanga wameingilia dili la Sele. Nadhani nimekuonesha. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Okay.
Nika ignore. Nikasema huyu anataka kunitumia tu kupush ili Simba walipe na nini. Lakini jana yake pia alikuwa ashanipigia simu ananiambia issue ya Sele na Yanga. Yanga wametia mguu. Lakini yani ile sikujali kabisa hata kidogo. Taarifa ambazo nilikuwa nazo za uhakika ni kwamba Simba tayari wamekubaliana na Wydad, watalipa pesa ya mkopo kwa sababu rais wa Wydad alikuwa amekuja ni mpya, kwa watalipa pesa ya mkopo dola 75,000. Sele Jumatatu ataungana na Simba Zanzibar.
Ambayo ni jana.
Na ndio kitu ambacho tuliripoti siku ya Jumamosi.
Kwamba walilipwa.
Walishakubaliana Sele, yani Simba watalipa dola 75,000. Nadhani
Sasa mchezaji kwa nini alikuwa anarudi? Yaani Wydad hawajapata pesa na wanamruhusu mchezaji arudi, na walimrequest mchezaji hapa aende kwa sababu walikuwa hawajapata pesa, mchezaji arudi, na mchezaji akaanza kufanya nao mazoezi.
arudi. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Awali Simba walikubaliana na Wydad kwamba kabla ya tarehe 30 ya mwezi uliopita watalipa dola 50,000 kumpata Sele.
Ndio.
Lakini ukiangalia kipengele namba 4 cha makubaliano yaliyokuwepo, ambao hata hapa kwenye kipindi tulisoma, Wydad walikuwa wanawaambia Simba hawatoruhusiwa kumtangaza au kumtumia Sele kama hawajakamilisha malipo. Mistake waliofanya Simba ni kwenda kumtambulisha Sele kwenye peji zao kabla ya kulipa.
Ile mistake ya kwanza ya kipindi kile.
Yes, Kwa makubaliano yale yakavunjika. Kwa hiyo Wydad wakaamuru Sele afanyeje? Arudi ili mazungumzo yaanze upya. Wakala wa Sele anayemsimamia Bwana Kambi akafunga safari akaenda Morocco. Of course alianzia Algeria kwa sababu alikuwa amempeleka Mosi Nduumwe ambaye ametoka Singida. Ametoka Algeria amekwenda Morocco. Mazungumzo yalikuwa ni marefu sana, wamepambana sana. Mwisho wa siku akakubaliana kwamba bwana Simba watalipa dola 75,000 this time kwa ajili ya kumpata Sele Gomez kwa mkopo. Ambacho mpaka sasa hivi sijajua ni hiyo pesa ilitakiwa kulipwa lini. Yaani sijapata kujua tarehe ya hiyo dola 75,000.
Ili sasa tutakiwa tulijue Hans, ili tunapojadiliana hapa, kwa sababu mimi mashaka yangu ni kwamba wenye mchezaji wamemtaka mchezaji kwa sababu hawajapata pesa kutokana na makubaliano.
Yes.
Alafu wanamruhusu mchezaji sasa anapanda ndege anarudi wakiwa hawajapata tena pesa.
Unajua Juma?
Mimi kwenye point of understanding labda kwa upande wangu nahisi watu wakishakaa mezani kuna makubaliano waga wanafika.
Ndio.
Yes.
Yaani kwa maana kwamba okay, mchezaji tutamtangaza lakini tutakuwa tunawalipa kidogo kidogo.
Yes. Au tutawalipa tarehe fulani.
Sawa, yani au tutalipa tarehe fulani. Kwa hiyo nahisi Simba alikuwa amepewa green light.
Yes.
Lakini kitu ambacho kinatokea kwenye football ndo kuna hicho kitu kinaitwa hijacking. Yaani kuteka nyara mchezaji ambaye alitakiwa aende timu fulani, aende timu fulani. Yanga pengine kupeleka fedha ambayo ilikuwa inahitajika kwa Selemani Mwalimu kutoka Simba, Yanga akaipeleka moja kwa moja. Ilibadilisha mawazo pia viongozi wa Wydad, kwa sababu wewe huwezi ukasema naisubiria pesa labda tarehe 30 wakati kuna mtu anaweza akanipa pesa leo.
Una akili sana Rich. Rich umezungumza kitu kizuri sana kwenye football. Yaani hapa scenario ni kwamba Simba walikuwa hawajaweka mzigo Wydad.
Ndio.
Lakini Wydad walimruhusu Sele. Amefika jana saa 6:30 Tanzania.
Ndio.
Amefika Dar es Salaam, wamempokea Simba, amesafiri ameenda Zanzibar. Na jana jioni amefanya mazoezi na Simba.
Na Simba.
Wamemaliza kufanya mazoezi, ina maana kwenye program yote ya dabi alikuwepo.
Yes.
Wamekwenda kula chakula cha jioni na Selemani. Saa 5 usiku watu wamelala. Yanga wanaingia kambini. Wanamchukua Sele, wanampandisha ndege ya mwisho kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Anasaini mkataba, Yanga wanalipa pesa Wydad, wanamtambulisha. Na saa 8 mchana leo wanamrudisha Zanzibar.
Sasa akiwa na uzi mwingine sasa upande wa pili ambao ni Yanga.
Azile sasa kaziacha Zenji.
Zile
Nyekundu na nyeupe na njano na blue kaacha Zenji. Leo anarudi na kijani.
Kamaliza. Sasa mimi kinachonishangaza, question mark.
Ndiyo.
Kwa nini Simba wamemtambulisha mchezaji mara mbili bila kulipa pesa?
Sasa ansa hayo maswali yanapaswa kujibiwa na viongozi, na hili niliweke sawa kama mwenyekiti wa kikao hapa.
Kabisa.
Tufanye jitihada sana kwa sababu hili jambo hata sisi kuna maswali tunayo na lazima yajibiwe.
Lazima yajibiwe.
Na yasipopata majibu sisi pia tutashindwa kuyajadili, tutajadili maeneo ambayo tunaweza kuyajadili ikiwemo masuala ya kiufundi sasa.
Kujadili. Kabisa, kabisa.
Lakini viongozi wa Simba hapa kwenye hili naona mpaka sasa hivi, mpaka huu muda tunazungumza, ano zinapatikana.
Simu zao zipatikani?
Lakini msemaji ambaye alikuwa wa kwanza kusema tuko naye na akatuambia angalieni kwenye screen, yeye ashiki simu. Viongozi wengine wameshika.
Lakini Ahmed hana makosa.
Mimi mwenyewe sina nafasi kwa Ahmed Ally.
No. Wala hapa tuzungumzie makosa. Hapa tunachotaka wao watoe ufafanuzi.
Watu wafafanuzi.
Kwa sababu ni msemaji wa timu.
Inawezekana huo ufafanuzi bado Ahmed Ally utakuwa unamuonea.
Atajua mwenyewe. Ndio msemaji wa timu. Kwani wakati ule anawaambia watu angalieni kwenye screen.
Yes, anapewa tu taarifa kwamba
Basi
Sasa kwenye screen si kweli mchezaji alikuwa amevaa jezi ya Simba na anatoa taarifa kwamba kweli
huyu mtu yupo.
na ndo hii sasa kwamba leo si ametambulishwa kwingine.
narudi Simba.
Bwana Simba na sisi humu ndani na wadau wa michezo wanataka kusikia tena ni jambo gani limetokea.
Lakini Juma.
Naomba nimalize Rich.
Okay.
Viongozi wengine ambao nimejaribu kuwafikia wanasema muda ukifika tutaongea.
Muda gani sasa?
Hatujui. Sasa hivi viongozi wa Simba mtake kuzungumza.
Muda wao
Kwa hiyo kuwatetea kwenye hili
Ni gumu.
ni ngumu.
ni ngumu.
Na msilalamike tukianza kusema chochote kuhusiana na usajili huu kwa sababu ninyi ndio mlitakiwa mtolee ufafanuzi.
Kwa sababu mimi baada ya kuona taarifa nikaanza kusaka taarifa. Unaona? Nasikia nazozisikia ambazo sasa hizo mimi kwa sababu watu wanatusikiliza hapa siwezi kusema hiyo ndo chanzo.
Ndio.
Tunataka wao viongozi wa Simba waje hapa watuambie, wao ndo wanatakiwa kusema kwamba mimi nilizozisikia.
Unazozisikia.
Kumbe Simba hata pesa za usajili hazikuwa zimeshatoka. Pesa zinatakiwa zinapotoka, sijui kwa mwekezaji, sijui kwa Mo ambaye anatoa pesa kila mwaka kwenye usajili, zinapokuja kwenye club, bodi na kupitia wajumbe watakiwa waidhinishe kwamba huu mzigo unaingia club kwenda kufanya nini?
Ndio. Usajili.
Usajili. Sasa safari hii kuna wajumbe watatu ambao sijatajiwa majina kwamba wao walikataa kusaini huo mzigo kuingia.
Ndio.
Kwa pesa za usajili mpaka nguvu imetumika ya ziada, Jumamosi ndo pesa zinaingia za usajili. Jumamosi ya juzi.
Wa Selemani Mwalimu.
Za usajili sasa kuwalipa lipa, inaonekana hata hao waliokuja na hizi sasa watakuwa wanadai kama pesa zilikuwa hazijatoka.
Yeah, I second you.
Kweli Inawezekana hata hao tuna wakina Keletso hao,
Yeah, I second you, yes.
Kina Dumbia wanalaumiwa
inawezekana inawezekana kauli tu.
Malikauli.
Mali kauli.
Malikauli, yes.
Sasa hili haliwezi kuwa rasmi. Viongozi wa Simba mjitokeze mseme, sio sisi tuseme hizi za kusikia, mseme ninyi shida ni nini mpaka mwalimu kama wachambuzi wanaojiuliza kwamba mmetambulisha mchezaji mara mbili na mchezaji karekodi video kwamba nitakuwa na ninyi.
Na yeah, yes.
Alafu leo anaenda upande wa pili, manake klabu haina pesa. Semeni.
Na Juma, kwa kuzungumzia hiyo issue ya pesa, vyanzo vyangu vinasisitiza kuniambia kwamba Yanga bado hawajamalizana na Simba.
Ndio. Ndio. Kwenye kwa mchezaji mwingine tena wanapiga tena tumboni.
Kuna mchezaji wanataka kumchukua na watampa jezi namba 17.
Acha masiara bwana. Na
Sio chama lakini.
Vyanzo vyangu vinasisitiza, vinaniambia Yanga bado hawajamalizana na Simba.
wanapiga tena chembe jingine.
Kuna mchezaji mkubwa muda ushaujua Wanataka kumchukua kumpa jezi namba 17.
Itakuwa saa 5:05 usiku hivi. Saa 5. Ni basi sijui.
Simba. Ai basi unataka kusema Simba kuwatetea ni ngumu?
Kazi mnayo.
Ni ngumu. Yaani kuwatetea viongozi ndo changamoto. Simba unaweza ukaitetea,
Ndio.
Sasa swala la X Factor vipi?
lakini viongozi
Anyway, Ashraf.
Ndio.
Unajua Simba wao wana washambuliaji wengi sana na nafikiri lengo lao kubwa lilikuwa ni kwamba msimu ujao angalau wao wana washambuliaji wawili pale mbele.
Bwana, mbona sasa umemkatisha nani? Evans.
Evans.
mimi ninasema tu kuwatetea viongozi wa Simba ni changamoto kwenye hili.
Amesema tu ni ngumu.
Ni changamoto.
Lakini huwezi kuishia tu changamoto, ongeza maneno.
Sasa wewe unataka aseme nini?
Ana waendelee tu alafu ndo tuende kwenye.
Kwamba unataka niongeze maneno?
Shida yani kwa nini kuwatetea ni ngumu?
Kuwatetea ni ngumu kwa sababu hii situation ambayo imetokea kwa mwalimu, hii ni mara ya pili.
Ndio. Ndio.
Bado unarudia mistake ile ile. Yaani wewe unampaje mtu room ya kumtambulisha kwenye umati wa watu wakati unajua kuna vitu bado havijakamilika?
Ndio. Ndio.
Yaani huyu inawezekana kwenye makubaliano mliokubaliana haijulikani ni muda gani wa fedha ulikuwa umewekwa, lakini kuna namna ukijaribu kujiuliza kwamba inawezekana hata Wydad wameenda kinyume na makubaliano waliokubaliana, kama makubaliano yalikuwepo.
Ndio. Ndio.
Unatoka tu. Wewe pesa hujapata, mwenzako anatoa pesa unasubiri.
Anatoa pesa
Sasa si umevunja makubaliano, lakini makubaliano yetu hayakuwa hivyo.
Ndio unavunja. Ndoa yenyewe watu makubaliano wanavunjianaga. Sasa unajua kusema habari za mpira.
Kwa hiyo kama ni issue ya mzigo, hilo sio swala la kwanza kumlaumu mwalimu. Yaani mwalimu na uongozi wake sio muda wa kwanza kumlaumu.
Yeah. Hans, tunaweza tukampata Kambi. Jaribu kumtafuta Kambi kama au
Unajua walichoke kwa anayemsimamia Fei
Nani? Mwalimu.
wako wawili. Anayemsimamia mwalimu wako wawili.
Ndio.
Mmoja nimejaribu kumpigia simu yake iko off toka asubuhi.
Ndio.
Kwa Kambi ngoja nimtafute. Lakini pia nimepewa taarifa kwamba Sele baada ya kufika Dar es Salaam amepewa simu mpya. Kwa hiyo hadi line kila kitu hapatikani, amebadilishiwa. Sasa hivi ana simu.
Sasa ile ya hawezi kuongea, mtafute Kambi kimya sema, mtafute, jaribu kuongea naye kama atakuwa tayari kuzungumza kabla tujampeleka hewani, alafu sisi tutamtafuta kwa sababu wao ndo wanamsimamia huyo mchezaji.
Ngoja nimtafute hapa.
Sasa twende kwa Ashrafu.
Yes, nilikuwa nauliza kwamba msimu ujao Simba watafanya, yani kwa maana kwamba dirisha la kuanza kufungwa.
Ndio. Ndio.
Alafu kingine ni kwamba nafikiri imani kubwa sana ya viongozi ilikuwa wanaamini kwamba angalau wana washambuliaji wawili ambao wataanza, Dumbia na Selemani Mwalimu, na Mwalimu ndo huyo ameenda ardhi ya kijani na njano huko. Sasa atabaki mshambuliaji mmoja ambaye ni typical namba 9. Hata kama utakuwa na washambuliaji wengine, lakini nafikiri lengo lao kubwa msimu ujao lilikuwa ni kuwa na washambuliaji wawili wenye experience ambayo pengine ni Dumbia na Mwalimu wanayo. Sasa hii inakuwaje msimu ujao? Au kwenye dirisha la usajili inabidi tena warudi kutafuta namba 9 mwingine?
Of course, kwa sababu moja kati ya maamuzi ya kitoto yamefanyika na viongozi wa Simba ni hili ambalo limefanyika.
Ili la kitoto kabisa.
Maamuzi ya kitoto kabisa yamefanyika na ni jambo ambalo limekuwa likijirudia kwa mara ya pili. Tunapozungumza kuhusiana na kunyooka kwenye baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, mojawapo ni hili hapa. Ili na wa expose wao kuonyesha kwamba kuna baadhi yani kuna baadhi ya vitu wanafanya kienyeji.
Hawako sawa.
Sijui unanielewa.
Wanawachezea mashabiki wa Simba.
Yani kuna baadhi ya vitu wanashindwa kuendesha kwa usmati, hasa kwenye jambo kubwa kama hili. Unapoenda kwenye dirisha la usajili kuleta mshambuliaji duniani kote, lazima kuna baki mshambuliaji wako ambaye ana experience na anajua mazingira. Zamani kocha alikuwa analazimika kumtumia force number 9, lakini tukumbuke kwenye ligi kuu Selemani Mwalimu amefunga goli 9. Licha hivyo hivyo kwamba kuna wakati alikuwa na igawana dakika na Elie Mpanzu, lakini kuna wakati unahitaji typical number 9 ambayo Sele anaweza akacheza.
Anatokea benchi.
Tulikuwa tunazungumza, unajua Sele sio kwamba ni world class player au sio kwamba ni mshambuliaji hatari, lakini ana msaada kwenye timu, unanielewa? Lakini pia hata yeye anakupa option kwenye kuna wakati mwingine. Sasa leo umemleta Dumbia ambaye kuna muda anatakiwa kuadapt. Umeona mpaka sasa hivi kuna watu